Miundombinu ya afya wilayani Buhigwe mkoani Kigoma inaendelea kuboreshwa, kitendo ambacho kinasaidia wananchi wa wilaya hiyo kupata huduma bora ya afya. Kauli hiyo imetolewa na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Buhigwe, Esau Hosiana.
Kuna usemi unaosema mwenye macho haambiwi tazama. Tunaona kama Watanzania tunaona kazi kubwa sana anayoifanya Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Tumepokea milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa wodi tatu za wanawake, wanaume pamoja na watoto ambazo sasa hivi ninavyoongea zipo kwenye umaliziaji. Lakini pia tulipokea milioni 300 kwa ajili ya ujenzi wa emergency medical ward, wodi la dharura la wagonjwa ambalo pia liko kwenye hatua za upauaji sasa hivi. Tulipokea milioni 90 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya watumishi, yani 3 in 1, ambayo kwa kweli sasa hivi iko kwenye umaliziaji kabisa. Na mwezi wa tatu tarehe 28 mwaka huu wa 2022 tumepokea milioni 800 ambazo zilikuwa ni kwa ajili ya ujenzi wa theater, chumba cha upasuaji, wodi la upasuaji la wanaume, wodi la upasuaji la wanawake pamoja na jengo la kuhifadhia maiti.
Kwa upande wake, Idi Saidi ambaye ni mhandisi wa ujenzi wilayani hapa anaeleza namna miundombinu ya afya inavyotekelezwa.
Hali ya ujenzi inaendelea vizuri na kama mnavyoona mafundi wapo site wanaendelea na ujenzi kwa majengo mbalimbali. Nikianzia na jengo ambalo liko mbele yetu hapa, hili tunasema ni medical male kwa ajili ya matibabu ya wanaume, na lile la chini yake pale linaitwa medical female kwa ajili ya matibabu ya wanawake, na pia kwa nyuma kule kuna jengo la pediatric, hilo ni kwa ajili ya matibabu ya watoto. Haya majengo yote matatu ya wanaume, wanawake na watoto, mpango kazi wetu ni mpaka tarehe 5 Disemba tuwe tumekamilisha na tumekabidhi.
Jenny Raymond ni mhudumu wa afya katika hospitali ya wilaya Buhigwe ambapo ameipongeza serikali ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa namna inavyowajali wananchi wake kwa kuboresha miundombinu ya afya.
Huduma inayoendelea hapa ni nzuri sana. Mpaka sasa hivi tuna jengo la wazazi, mama na mtoto, pia kuna emergency inatengenezwa, pia tuna OPD. Kwa hiyo shughuli ya hapa inaendelea vizuri. Tuna madaktari wazuri wa kutoa huduma, wauguzi. Kwa ujumla kuna majengo mengine hajakamilika yako kwa nyuma, jengo la pediatric na majengo mengine, ili tuweze kukamilisha hospitali yetu ya wilaya. Mpaka sasa hivi hospitali yetu ya wilaya imekuwa imesaidia watu wa karibu, mostly wilaya nzima wanapata huduma hapa, wanapata huduma bora.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas.